Unarudi? Pole na safari.
Asante.
Sawa. Mimi niko.
Haya, mimi niko ndani.
Haya. Hello.
Halo mpenzi wangu.
Mambo? Ndio, mimi niko poa.
Fresh tu baby.
Safi, nimekumisi.
Oh, malkia moyo wangu, mpenzi wangu, raha zizi, nyonga mkaria ini. Mbona una furaha leo? Vipi?
Hapana, nimesikia tu sauti yako ndo maana.
Oh.
Kwani ukuja misi sauti yangu?
Nimekumisi sana. Yaani nimekumisi sasa hivi ndio maana simu yako ikaingia.
Mwongo, mbona ukuja niambia?
Kweli, yaani baada nataka nikupigie sasa hivi.
Basi sawa, baadaye nitakupigia eh.
Lakini nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Na wewe utanitoa roho yangu mimi.
Haya, bye.
Haya, poa basi basi.
Mad for you. Yeah. Oh baby, you're my baby, baby. You put in your heart for me. I put in my heart for you. Yeah, my heart for you, baby.
Kwa simu hiyo.
Tulia.
Sasa vipi mwanangu, mambo gani unaleta mwanangu?
Tulia, tulia. Tulia. Shemeji yako huyo.
Sasa vitu gani vinavyoleta mapenzi kwenye kazi?
Mambo, tulia.
Mapenzi ndio vitu gani?
Nimekwambia tulia.
Yumba mwanangu, wanakengina na umeme au jue. Oh Majisu. Achana naye mwanangu, wanakengina na umeme mwanangu, achana nao mwanangu.
Pita nimetumwa na nyumbani.
Mwanangu siachane naye kwani vipi?
Nimekwambia. Nipe namba.
Simu sio yangu hii, nimetumwa tu ya dada nyumbani, unaichelewesha. Sina simu hii, sio ya kwangu.
Basi nitakutafuta. Nitakutafuta.
Boss, achana naye mwanangu bwana fosi fosi.
Kwambia tulia, shemeji yako yule.
Mwanangu mpaka kama ubonge hataki sasa mwanangu.
Ewe.
Hadi sio hizo mwanangu.
Sasa wewe kati ya Aziz Ki na Pacome Zouzoua unakubali nani? Mkubali Pacome. Nyinyi mmefunga, kuna kile mmefunga na Tabora. Kile mmefunga na Tabora, kubalini nyie, yani nyie si nyie Yanga. Sisi Simba. Simba sisi hatujafunga. Sisi yaani ya kwanza sisi, ya pili nyinyi.
Sisi tunafunga.
Hata kama mnafunga yani ila siku ile.
Nyie mmefunga kibahati mbaya.
Ila siku ile Tabora imewabahatisha kawafunga. Yaani nyinyi mnajua kama mcheza.
Wenyewe najua
Yaani nyinyi watoto katika siku mlionikera ni leo. Yaani nyinyi wakunishambulia mimi
Tena baba, unajua sisi umetukera.
nini nimewakera wanangu?
Nyumba inafanya kama mboga ya wanyama.
Wanyama?
Kila siku aishii watalii. Tuletea Wazalamu, tuletea wa Makonde. Sasa hivi baba, sisi watufundisha nini katika nyumba hii?
Hivi nyinyi wanangu, nyinyi ni watoto wa kiume kama mimi. Tunaelewana? Na mimi ni baba yenu ndani ya hii nyumba. Masuala ya kuniingilia kwenye mahusiano yangu, nyinyi hayawahusu. Kile chombo hivyo nyinyi wanangu, kile chombo. Hivi kweli baba yenu badala ya kunipa big up, nyinyi mnaanza chombo kimeshaniponyoka kile. Kile chombo mmekiona kilivyokuwa kile.
Sasa baba, sisi vyombo kila siku hapa tuletea vyombo. Maana umeleta bwana kiwa ngapi? Karibuni 6 kama sio 7.
Wengine matisha.
Sasa mimi nasema hivi, kuanzia leo mimi ndio baba na mimi ndio mwenye maamuzi ya kuishi na mwanamke gani ndani ya nyumba yangu. Mambo ya mahusiano nyinyi hayawahusu kwangu mimi. Tunaelewana?
Umwache bishe bishe hivyo hivyo. Wewe subiri azunguke azunguke akutane na mchumba wake bonge, alafu watasomana wenyewe.
Pata ipanga hiyo.
Alafu baadaye hapo tusitafutane tena sisi wanaye. Mimi hapo mimi namkataa.
Na kuanzia leo ole wenu niombe ripoti za shule msinigaie. Kwanza saa hizi nataka nitoke saa hizi na appointment. Nimesema saa hizi ni muda wa kulala na kesho school. Sawa sawa.
Sawa baba, ila baba mimi kama mtoto wa kiume mimi naambiwa.
Nimesema nitalifanyia kazi, sitaki tubishane. Kwanza mkalale saa hizi, kesho shule.
Baba wangu nani tukalala. Wewe mwache.
Dada. Samani. Mama.
Poa.
Wapi unaenda?
Ninapokwenda hata hapa kuhusu, sema uchonitia hapa.
Sikiliza. Hiyo njia si salama unayopita.
Kwa nini?
Hii njia ina machafuko.
Machafuko yamezaliwa asubuhi au jana usiku?
Dada, nakwambia kama mdogo wangu, hiyo njia usipite.
Usipite.
Hii njia dada, hii njia ina machafuko.
Injia mimi kila siku ndo ninaopita babangu. Machafuko yameanza lini?
Dada, utakuja kunikumbuka ninayokuambia.
Nikumbuka baba taifa.
Naomba unisikilize. Huko unakokwenda si salama kwako.
Napita mimi kila siku mbona unamvaa mbishi wewe? Kwani unatupikiza kuongea?
Nisikilize. Sikiliza. Nakuonea huruma kama mdogo wangu. Hiyo njia usipite.
Babu we.
Lakini mbona hutaki kuelewa?
Sitaki kuelewa nini kitakachotokea kwanza kitakachotokea najua lao bado bwana mkabaji mwenzetu tumeanza leo.
Usipite hiyo njia, utakuja kunikumbuka. Naomba unisikilize. Na kama ninakulazimisha, acha, nenda.
Ndio ninaenda.
Utanikumbuka kwa hayo maneno niliyokuambia. Utanikumbuka. Wanawake wengine unawaambia bwana huko usiende, usiende, nenda. Utakuja kunikumbuka sasa. Dada.